Nataka kurudi kwenye malengo yetu ambayo tumejiwekea msimu huu, na ndio tamanio letu kubwa sisi kama wana Simba, lakini kwa sasa hatutaki kumshindikiza mwalimu, tunataka kitu fulani, japokuwa tunajua kwamba msimu huu tunataka tutimize malengo yetu. Msimu huu lazima niolewe kaka, kwa Simba hii ya Fadlu. Ndoa ipo, ndoa ipo.
Unaolewa?
Eh.
Msimu huu?
Sasa unafikiri Simba ingii nusu finali kombe la shirikisho kwa Simba hii?
Ulisema mpaka ubingwa lakini.
Hii?
Ulisema ubingwa.
Kwa kombe la shirikisho ndio naenda kuolewa. Wewe ukiangalia Simba hii, Simba haina kaukankuvae kaka. Hii haina uniform. Hii anatoka ubaya anaingia ubwela. Simba ya vijana sio ya wastaafu. Sijui umenielewa. Hapa hatujaloga.
Hapa bado?
Hatujaloga.
Watu wanaroga?
Ndio wapo nyuma mwiko.
Wakina nani?
Wameloga na wakafungwa.
Lini hiyo?
Zimeji na Azam wakapewa balcony.
Kumbe.
Wao hujui.
Mimi sijaona.
Si ndio maana Azam wajanja. Hapa sisi na huu uwanja ni wa kwetu. Kuanzia leo uwanja huu unaitwa Simba Arena.
Ule si uko Bunju?
Upi?
Ule wa Bunju si ndio wewe?
Wameshindwa tu kunyosha maelezo kwamba uwanja ni wa Simba.
Kwa mna viwili, Mo Arena na
Huu sasa ndo wa kwetu wa mechi. Kila mtu ana uwanja wake. Wale wachawi wamechagua kwa wachawi wenzao, sisi hapa ndo nyumbani.
Bwana K, hii ni kama vile zile ruti za TFF kwenye kesi zinalipa hivi. Awesu ameingia kambani tena.
Yes, of course ameingia kamani. Usiseme tu Awesu, sema Captain Nucho.
Captain
Yes, Captain Nucho. Yes, hakuna mtu mwenye rasta ambaye hajui mpira kaka.
Rasta inapepea.
Mimi mwenyewe nilikuwa na balaa kipindi hicho.
namba ngapi?
Eh?
Kwa namba ngapi?
Mimi mshambuliaji?
Ukwala
Sio mkwala. Mimi nilikuwa na jina la hatari wewe.
au Jobe? Uko kama Jobe?
Mimi nilikuwa Jobe. Jobe alikuwa ni mchezaji, ni mwana riadha.
Kai, ningependa kuzungumzia uchezaji wa mchezaji mmoja mmoja hasa Valentin Nouma. Valentin Nouma ni miongoni mwa wachezaji ambao mwanzoni watu wengi walikuwa wanawabeza kwamba kiwango chake ni cha kawaida, lakini leo kiwango chake kimekuwa bora sana.
Kaa vizuri dada.
Unamzungumziaje?
Sasa kaka, fuko la Mohamed Dewji liko wazi. Fuko la tajiri liko wazi. Sisi hatujasajili wa staff. Hatujasajili wachezaji ambao uwanjani wakija wanalala. Mechi inaendelea mtu amelala.
Nani analala?
Mstaff.
Uyupi?
Hujamuona kwamba kalala?
Kuna watu walilala mechi hii
Kimoja chali wamelala na usingizi.
ile ya Mashujaa.
Mimi sijui ila kuna wastaff, kuna timu imesajili wastaff.
Wanasinzia.
Nisikize nikwambie. Valentino, sio Valentino, usiseme Valentino, sema Valente Noma.
Valentine.
Umenielewa? Jina lake tu lenyewe ni Noma. Balaa zito, hatari ya kuotea mbali, mtu na nusu. Sijui unanielewa vizuri. Yule anapanda na shuka, yule sio kishandu.
Kishando yupoje?
Kuna mtu ana miguu kama mbuni.
Nani?
Fullback hiyo. Kuna watu Kuna mchezaji ni kishandu huyo.
Nani? Nani?
Kama wale unajua vishandu? Wale madereva bodaboda wale ambao hawaelewi. Wale ndio wanaitwa vishandu.
Yupo huyo kwenye ligi kuu?
Yupo kwenye ligi kuu. Yaani wewe mchezaji nakwambia ni mbuni. Kwanza paja hujui liko wapi wala mguu hujui uko wapi. Ni mtu ameumbwa tu ameenda paa kama mstimu. Umenielewa vizuri? Ndio anamsifu ana mbio, ana mbio, ana mbio. Ikawaje sasa? Valentin Nouma anakupa kila ambacho unahitaji. Umenielewa vizuri? Leo amefanya balaa zito na ile ni nusu tu. Yaani ni chembe chembe. Ushaku chembe chembe bado hajafika kwenye ubora. Chembe chembe za ubora wa Valentin Nouma.
Sio ni chembe chembe.
Mtu wa maana kabisa. Amefanya balaa zito. Mohamed Shabalala mwenyewe anasema ndio maana ya ubaya ubwela. Anaita kwa moto anaoingia moto akotea mbali.
Baya upo nje, ubora upo ndani.
Unafahamu masiala nini? Vijana wadogo.
Mnaongoza ligi K sasa hivi.
Mtu mzima ni Mzamiru Yassin. Sisi hatujali kuongoza ligi, vitu vidogo hivyo.
Na walikuwa wanasema kuna wale wasema wakikaa pale hawashuki. Leo mimi sijui lakini
Wachawi hao. Hao ni wachawi FC.
ni wapi?
Wazee wa ndumba ndumba ndumbulele. Nenda kaangalia kwenye CCTV kamera za Azam. Kuna watu wamefumwa wanaloga.
Kai, najua wewe ni shabiki mzuri wa Simba Sports Club na unawajua wachezaji wako vizuri.
Yes.
Je, ukiangalia kiwango cha mchezaji mmoja mmoja hadi dirisha dogo hapa, kuna mchezaji wa Simba Sports Club ambaye unahisi hata wafaa kwa awamu ijao au msimu ujao?
Nafikiri hakuna, labda tuongeze nguvu kwa sababu safari hii tumepanga ubaya ubwela. Elia Mpanzu ni wa kwetu. Atacheza kwenye
Disemba hivi tarehe 15 na
mechi za kimataifa. Atacheza, watu wataweza kumuona Elia Mpanzu, winga Elia Mpanzu, winga Kibu Dennis Prosper.
kuna Dr. Sabi mtoto wa maajabu.
Hatari sana mtoto.
Kibu Dennis, jana watu walikuwa wanasema kwamba takriban mwaka mzima hana goli.
Bado kuna Edwin Balua.
Haya, Kibu Dennis ni mshambuliaji. Ni mshambuliaji?
Si winga mshambuliaji?
Winga mshambuliaji.
Winga inategemea sasa. Ila kuna mtu ni mshambuliaji official, yani ni namba 9 official na hata goli hajawahi kufunga.
Amefunga mara mwisho kwenye zile goli tatu. Wanasema yeye anacheza mwaka sasa.
Yuko anazurura tu, yuko tu anazurura. Sasa Kibu
Wanasema siku 366 hivi 60.
kazi ya Kibu ni kufunga bwana, si ni kutafuta magoli. Kazi ya kufunga hapa ni Steven Mukwala wa pamoja na Ateba Cristiano Ronaldo.
Ila Kibu
Lakini si mlikuwa mnamuita mkandaji?
Aliwakanda kwani uongo? Hajui kwa kuwakanda.
hakuwakanda tena baada ya pale.
Kwa shughuli ya kukanda imeisha kwa Kibu.
Wapi? Imeisha vipi?
Hajakanda tena.
Si akandi tena?
Anaweza asifunge lakini balaa lake unaliona. Ukimuona tu hivi anatisha.
Kwa kukanda amestop sasa hivi.
Sio amestop. Kuna watu
Na hata kwenye mechi ile mnakutana hajawakanda.
mechi ile walituloga sana.
Kwa hiyo nyie Kibu sasa hivi hawezi kuwakanda tena.
Walicheza. Sasa tukande sisi au wakanda watu?
Yaani hawezi kuwakandia watu.
Anaweza. Anaweza muda nao sawa.
Lakini mwaka umeisha. Subiri mwaka mwingine.
Ndio maana tumesajili namba 9 Mukwala, namba 9 Ateba.
Ateba.
Wale wana namba 9 hao inazurura tu kaka poteza mifuko mundani.
Yupi tena? Mifuko.
Anazurura tu ana goli. Eti anasingizia eti yeye nikicheza.
Amefunga kimataifa.
Nini?
Goli.
Lipi?
Si amefunga dhidi ya CBE, amefunga
Sasa Sibina ni timu.
Hivi ni kitu gani?
Si ni kikundi cha wafanyakazi wa benki.
Amefunga dhidi ya Vitaro.
Ni timu. Mje?
Timu ya Burundi.
Mpaka msemaji hajarudi kuomba mpaka leo iko da. Ana
Semaji
wa Vitalo.